Kiongozi ambaye unaye alafu anazunguka nyuma kukusema vibaya.
The pastor, if you have a leader and he moves around speaking ill of you, fear so much.
Ogopa sana. Ogopa mno. Ogopa sana.
Fear.
Jamani, tunataka kina Joshua.
We need kina Joshua today.
Tuna mambo mengi tunayo.
We are so much loaded.
Tunampa nani?
Whom can we give to?
Tunampa nani?
Who can we hand over to?
Kuna wakati mimi naambia mume wangu tulia.
I tell my husband, relax.
Kama anashikwa na pressure.
Sometimes his pressure, he has a load.
Ana mambo makubwa. Ni mtu ana maono.
He has a vision.
Hana wa kumkabidhi.
He doesn't have anyone to hand over to.
Hana.
He doesn't.
Tunataka kina Joshua.
We are looking for Joshua today.
Tunataka kina Joshua.
Where are they, the Joshuas?
Wako wapi?
Where are they?
Joshua nimesema akapiga, akateka, akawapa watu urithi wao.
That Joshua fought and got hold of the land and he gave inheritance.
Ulipofika mwisho wa maisha yake,
At the end of his life, he told people, I am ready with my family to serve the Lord of Israel.
aliwaambia watu, mimi niko tayari pamoja na familia yangu kumtumikia Mungu wa Israeli. Niliona mambo makuu nikiwa jangwani chini ya mtumishi wake Musa.
I saw many great things in the wilderness under Moses.
Alipasua bahari ya Shamu, mimi naona kwa macho.
He split the Red Sea. I saw.
Alitupa mana tukala njiani.
He gave us manna we ate.
Yeye alitulinda njiani.
He protected us on the way.
Alituongoza kwa wingu na nguzo ya moto.
He led us with a cloud and the cloud of fire.
Huyo Mungu ambaye ametuongoza njiani na kutupa nchi isiyo yetu, akatupa nguvu ya kuwafukuza wageni.
That God that led us on the way and to give us a land that was not ours. He gave us the ability to chase them away.
Mimi na nyumba yangu tutamtumikia huyo Mungu.
I and my house, we shall serve that God.
Nyinyi mnamtumikia nani?
Who do you choose to serve?
Je, ni miungu ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto?
Are they the God that your father served across the river?
Miungu ya Waamori na miungu mingine migeni?
The gods of Amorites and the other alien gods?
Waisraeli kwa kusikia maneno makubwa sana ya Joshua
When the Israel heard these heavy words from Joshua, they said they agreed with power.
wakaitikia kwa nguvu, na sisi tutamtumikia Mungu wa Israeli, jambo ambalo halikuwa kweli.
They said, we will serve the God of Israel. The thing that was not true.
Baada ya Joshua kuondoka, watu walitenda dhambi, waliungana na makabila ya kigeni, wakaoa na kuolewa na wageni,
When Joshua left, people sinned. They intermarried with the aliens, the people of that land.
na wakaabudu miungu ya kigeni.
And they worshipped other gods.
Hivi una habari kwamba kwa kanisani kuna watu wanakushangilia na wanakupigia kelele, lakini hawako tayari kutimiza kile unachosema?
Do you know in the church there are people who celebrate you, who rejoice with you, but they are not ready to do what you are saying.
Wanakataa.
They just totally refuse.
Waisraeli walisema tuko pamoja na wewe,
Israelites said, we are together with you.
lakini ukweli ulikuwa sio huo.
But it wasn't true.
Joshua alipoondoka hawakudumu kwenye yale maagizo.
When Joshua left, they did not do exactly what they said.
Tunatamani kuwapata watu ambao watadumu katika maagizo.
We are hungry to get people who will live under instruction.
Sisi wachungaji ni furaha yetu
We as pastors, is our joy
kuona tuna watu ambao wameendelea kudumu katika maagizo,
to see that we have people who dwell under instruction.
wameendelea kudumu katika maono.
They are pushing our vision forward.
Na ndio maana nasema familia ya mchungaji haitengwi na huduma.
That's why I say that the family of a pastor can never be separated from ministry.
Usije ukafanya huo mchezo kwenye maisha yako,
Don't joke that way. It will never help you.
haitakusaidia kitu. Familia yako ndo kanisa lako la kwanza.
Your family is your first church.
Na tulisoma ile jana kwenye ile Timotheo kwamba kama huwezi kutunza familia yako,
And we read it yesterday in the book of Timothy. If you cannot take care of your family, how can you take care of the church of God?
utawezaje kulitunza kanisa la Mungu? Mke wako na watoto wako ndo picha ya utumishi wako.
Your wife and your children is the picture, a blueprint of your ministry.
Mke wako na watoto wako watatutambulisha kwamba wewe ni mchungaji,
That your children and your wife will actually recognize you that you are a pastor.
sio kanisa unalolichunga.
It is not the church that you pastor.
Kanisa ni familia za watu wengine.
A church is other people's families.
Sasa jana nikasema mimi kuna watu Nawashangaa wanakwenda kuhangaika na familia za watu wengine
I said, I wonder with some other people, they leave their family, they are busy with other people's family, and it doesn't concern them.
na wanaacha familia zao zinateketea, na hiyo haiwahusu wala haiwaumizi.
It doesn't hurt them.
Sasa tunakosa kuwa na sifa za kichungaji.
We miss the characteristics of a pastor.
Familia ni jambo la muhimu kabla ya huduma yako,
A family is very essential before ministry.
na tulisema jana, uwatunze,
The first thing we said that they need to be taken care of.
uwape mahitaji yao yote, wajisikie vizuri kuwa na baba na mume na mke nyumbani.
You need to provide for them. Let them feel happy to have a father, to have a husband in the home.
Nilisema usije nyumbani kwetu na mambo yako magumu ya kanisani.
We said, don't come to our house with the issues of the church.
Tunajua kanisani wachungaji tunapitia wakati mwingine changamoto kubwa sana za kihuduma.
I know that in the church we are passing through tough situations.
Tulitaka watu watuelewe, lakini hawakutuelewa.
We wanted people to understand us, but they could not understand.
Tulitaka watu tuwaelekeze tunakotaka kwenda, wao wakasema hatuendi, wana mambo yao wenyewe.
We wanted to lead people and they said, we do not want to go, we have our own issues.
Kwa hiyo mchungaji kwa kawaida huwa anapata kuchanganyikiwa kidogo kwenye hali hii.
And most of the time, the pastor is confused in this state.
Sasa ile hali usiibebe ukaipeleka nyumbani,
Don't carry this state and bring it in your house.
ukaenda kuwatwisha watoto wako mizigo mizito,
And you lord over to your children.
ukaenda kumtwisha mke wako mzigo mzito.
Don't lord over to your wife.
Unajua sisi wanawake tumeomba tuko delicate sana.
We women are a bit delicate.
Yaani tuko watu wa laini, yani tunapenda kukaa kwa amani.
We love being at peace.
Yaani tunapenda vitu, hatupendi kupata mishtuko.
We always want soft landing, soft places.
Tunapenda kukaa kwa amani.
Yeah, we want peaceful environment.
Kuna wakati fulani tulifanya kongamano pale Mwanza.
We did a conference at Mwanza.
Nafikiri Pastor Ongiri alikuwepo kwenye hilo kongamano.
Bishop Ongiri was there in this conference.
Sasa kuna kitu kilitokea pale kibaya sana kwenye kile kongamano.
Something erupted. It was very bad.
Sasa mimi walinificha, hawakuniambia.
They did not tell me, it was hidden to me.
Na katika vitu ambavyo mume wangu anataka kwenye maisha yangu siku zote,
Some of the things that my husband desired for my life all the days, he always desired that I laugh.
anatakaga nicheke, anatakaga niwe na raha.
He always desired that I'm at peace and joyful.
Anajua mimi nikiwa na raha,
He knows that when I am at joy,
anajua siwezi kukwambia kwa sababu hata nikikwambia itakusaidia.
he knows. I cannot tell you because it cannot help you.
Wakakaa pembeni wakaongea.
Then they sat at the corner and talked.
Hataki nijue kile kitu kitanichafua, nitashindwa kuomba, nitashindwa kufanya mambo yangu ya kiroho.
He did not want me to know anything that will cause me not to pray.
Na mimi ni mkono wake wenye nguvu sana.
And I'm his strong hand.
Wakaongea wakamalizana.
They finished talking.
Hata kosa likafanyika.
And the mistake happened.
Pastor Shikunza akatupeleka kunywa juisi ya mojito.
Pastor Skunza took us to take some juice.
Tukaenda pale Mwanza town kwenye hoteli moja kubwa sana.
Mwanza town, in a very big hotel.
Anajua mimi ni mtu napenda misosi.
He knows I love eating very well.
Kwa hiyo akasema twende ukanywe mami mojito. Wanajaribu kuniliwaza ingawa sijui, lakini wanajaribu kuniangalia. Akishajua hili jambo huyu mtu atakuwa kwenye hali gani?
They were giving me juice, taking, but they were looking at me. Then they were asking themselves, if this person knows this issue, how would be the state?
Lakini kosa walilolifanya ambalo Ezekiel hajui kama mimi nilisikia mpaka leo sijawahi kumwambia.
The mistake that they did that my husband does not know that I know, I've never told him.
Yule pastor alimuita pembeni.
The pastor called him aside.
Akamwambia mami mpaka sasa hivi hajui kitu.
And he said, up to now, Mama doesn't know anything.
Hata kana mjibu haraka.
And the pastor, the bishop said, and I heard, but I did
Kumbe mimi nilisikia ila sikujua ni nini, ila tayari nikavunjika moyo sana.
not know what it was, but I was heartbroken.
Sikujua, nikajua kuna kitu kibaya ambacho sitakiwi kujua.
I did not know that there's something that I did not want to know.
Na hicho kitu ni nini?
And what is it?
Yaani nilikuwa nimeshika tekeo yangu ya kuku, chipsi, nimeshika na mojito yangu, nikasikia kulegea mikono kama ni mwage.
He had the chicken, the chips there, and the juice, but he was beginning to shake and
Lakini kumbuka siku sijui kilichotokea,
I did not know what happened,
ila nimehisi hali ya hatari.
but I felt the danger.
Kuhisi tu ile hatari,
The feeling of the danger.
tayari moyoni kumetetereka.
My heart was broken.
Hiyo ndio nature yetu.
That's the nature of women.
Lakini baadaye alikuja aliniambia, lakini mimi nilikuwa nimeshapona sababu nilishahisi kama kuna kitu kibaya. Kwa hiyo aliponiambia niliumia, alafu nikasema Mungu asante kwa sababu uliniandaa.
Later on, he told me, Though I was heartbroken, but I had already been healed.
Kwa hiyo usije na mambo mazito mazito ambayo ukimpa mtu hata kukuombea, hata kuombea atakuwa amevurugika.
Don't come to your house with heavy stuff so that even when you say he cannot pray.
Unakuja kanisa nyumbani na mambo magumu magumu ambayo umeyapata kanisani, watoto wakikuita unapiga, wakikwambia mjinga wewe, wakikwambia wewe huna adabu, toka nenda huko.
You come with heavy things, very much stress. Every time the child is calling you, you beat, you say, go there, you are so foolish, you are stupid.
Sasa wanasema aha, kumbe kanisa ni sehemu mbaya, inamtesa baba yetu.
And then your child will say, oh, our church is a bad place. It is persecuting our daddy.
Kwa hiyo ukija unahubiri wokovu wanakushangaa tu.
When you are preaching about salvation, they wonder,
Kule nyumbani anafanya nini huyu?
but what does he do at home?
Ukija nyumbani kila mtu anakosa amani.
If you come at home, every person is pissed off.
Wanasema bora angekaa huko, angelala huko huko kanisani.
They say you could have slept in the church.
Nilikuwa naongea na mama mchungaji mmoja.
I was speaking to one wife of a pastor.
Aliniambia kitu cha kushangaza sana.
He told me something surprising.
Aliniambia mimi na mume wangu tuna miezi 6 hatuongei.
She told me that we are 6 months with my husband, we never talk.
Kila akija hapa nyumbani kila mtu anakimbia.
Every time he comes in the house, everyone runs away.
Akasema mimi na watoto wangu tuna wakati mzuri yeye akiwa hayuko nyumbani.
She said that we are at peace when the husband is not home.
Akija nyumbani hata kama hatujala,
When he comes home, even if we have not eaten,
kila mtu anaishiwa hamu ya kula.
there is no appetite.
Kwa hiyo tunafanya bidii tule kabla hajaja.
We make sure we eat before he comes.
Nilisikitika sana. Nikauliza bado anahubiri?
Then I was asking, does he continue to preach?
Akasema anahubiri.
Hey, he preaches.
Nikasema nitakaa hapa kanisani kwenu Jumapili nikaabudu.
And then I said, I will be here. I worship with you in this church.
Nilikuwa nimeenda kumtembelea askofu wakati anasoma Bible School Arusha.
I had just gone to visit Bishop.
Sikutoka pale.
I did not live there.
Jumapili mchungaji aliruka madhabahuni.
On Sunday. And the pastor jumped on the altar.
Alihubiri.
He preached by fire.
Jasho linamtoka kama linavyonitoka mimi hapa.
He was sweating the way I'm sweating.
Mimi nimekaa kule natetemeka naogopa.
And I was seated there shaking with fear. Hey! Amazing.
Hey. Nikashangaa sana.
I wonder.
Wewe ulete vurugu nyumbani, uje hapa kanisani unahubiri, unahubiri nini?
You bring chaos in the family and then you come here to preach. What are you preaching?
Wewe uongei na watoto wako, uongei na mke wako, unakuja hapa kuongea na nani?
You don't talk to your children, you don't talk to your wife, and you are coming here. Who are you talking to or with?
Nikamwambia mama mchungaji, kwa heri.
And I told her, goodbye.
Ila huyu pastor ni mtu hatari sana.
But I said, this one is a dangerous man.
Kanisa anza nyumbani.
Begin your church at home.
Tengenezeni mambo yenu nyumbani.
Make your matters and issues at home.
Tatueni matatizo yenu nyumbani.
Solve your issues at home.
Ombaneni msamaha nyumbani.
Repent over each other at home.
Kumbatianeni muombeane.
Embrace each other and pray for one another.
Baada ya hapo, kwa furaha, nendeni kwenye nyumba ya Mungu.
After that, with happiness, go to the house of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Glory to Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Na nasema hivi, tunapokuwa watu wawili ama watatu kwenye familia, yani sio mmoja, ni zaidi ya mmoja,
I said, if we are more than two in the family,
tunahitaji kuchukuliana kwa hali ya juu.
we need to carry each other with value and love.
Lakini pia lazima ujue wewe kama mtumishi umembeba nani.
And you also must understand, as a servant, who do you carry?
Unajua mimi nasemaga hivi, nimefanya maamuzi magumu sana kwenye haya maisha.
I always say this. I've made a very difficult decision in this life.
Sitaki kukasirika.
I don't want to be angry.
Sitaki kugombana na mtu yoyote.
I don't want to quarrel.
Nikimwona mtu anataka kugombana na mimi, naachana naye taratibu.
If I see anyone wanting to quarrel with me, I leave him or her peacefully.
Kwa nini? Kuna kitu ninacho ndani sitaki kukichafua.
Because there is something within me I don't want to defile.
Na kitu kingine ambacho naogopa,
And another thing that I fear,
kulala wakati nimekasirika.
to sleep when I'm hungry. I mean, I'm angry.
Yesu akija usiku.
When Jesus comes at night, what will happen?
Tulikuwa tunamwekea mikono katibu wetu wa kanisa, ameanza kanisa kule Geita.
We were laying our hands upon the leader, one of the leaders who wants to begin a church at Geita.
Sasa wakati tumewaruhusu kutoa neno la shukrani,
When we told them to give vote of thanks,
mke wake alizungumza jambo ambalo sikulitegemea sasa, kwenye kutoka kwake sikulitegemea kabisa.
the wife spoke something that I did not expect.
Akasema tangu nimeingia hili kanisa
He said, From the time I entered this church,
nimeona kitu ambacho sio cha kawaida.
I have seen something that is unusual.
Nimemwona mama siku zote akicheka.
I have seen Mama every time laughing.
Akasema tofauti na wamama wachungaji wengine wanaolia kila wakati.
Different from all the wives of pastors who cry every other time.
Watu wakapiga makofi pa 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 pa.
And many people clap, pa, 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 pa.
Tulipomaliza nikamuita pembeni.
Then when we finished, I called her aside and I told
Nikamwambia usije ukacheka
her, don't laugh
wakati una maumivu moyoni.
when you have bitterness in your heart.
Mwenzio nimejifunza tabia ngumu.
I have learned in a hard way.
Siwekagi chochote kwenye moyo wangu.
I don't put anything in my heart.
Yaani naweza kukasirika dakika moja, ndani ya sekunde nikawa nimemaliza.
I can be angry and bitter in 1 second, another second I'm finished.
Kwa hiyo kama hautaweza kufanya hivyo, muombe Mungu akusaidie ili ucheke siku zote.
If you cannot be able to do that, ask God to help you, you laugh every other time.
Yaani kama hutaweza kujichuni kwenye mazingira fulani fulani,
If you cannot tune yourself in a given environment,
utajikuta watoto mnagombana, mama mnagombana, mke mnagombana, yani panavurugika kwa sababu kila mtu anataka kusimama kwenye haki.
you find yourself quarreling, quarreling with the children, quarreling with the wife, quarreling with the workmate, quarreling in the house. Every person wants to be in his position.
Siku moja zamani sana, wakati tuko kwenye hili jengo hapo dogo,
Some years back when we were in this small building,
unajua mkikaa pamoja
when you be together,
mambo ya kutofautiana kwenye kauli ni kawaida.
disagreement is usual.
Sasa kukatokea tofauti kati yangu mimi na Ezekiel.
There was a disagreement between me and my husband Ezekiel.
Yeye akawa anasema 2, mimi nasema 3.
When he was saying 2, I said 3.
Akisema 10, mimi nasema 4.
When he says 10, I say 4.
Akisema 11, nasema 20.
And when he says 11, I say 20.
Nikaona hapa tunakwenda kwenye 100.
I said here we are going to 100.
Tukifika kwenye 100 ni kituo kikubwa.
And when we leave 100, it's a big station.
Nilichofanya mimi nikabeba Biblia zangu, nikaja humu ndani.
What I did, I carried my Bible and I came inside here.
Nikakaa hapa madhabahuni, nikalala tu hapo kwenye madhabahu ya Mungu.
And I sat on the altar. And I slept on the altar of God.
Najiuliza rohoni kwangu, issue hii nitaimalizaje?
I was asking in my heart, how will I finish this matter?
Mimi nimemaliza, mwenzangu amemaliza?
I have finished. Has my partner finished?
Nikajua sijui. Lakini mimi mpaka imefika ule muda wa ibada na raha, tayari nimemaliza.
And I said, I don't know. By the time we were coming to the service,
Uniombe msamaha, usiniombe msamaha, I don't care.
by the time we were coming to the service, I had finished.
Yaani nimenacheka.
If you repent or you don't repent, I am peaceful.
Ila utajua wewe. Yaani niko na raha zangu.
I'm with my joy.
Sasa tumefika nyumbani, mimi si nimeshamaliza.
We are at home. I finish everything.
Na mimi ni mtu wa story.
And I'm a person of stories.
Na napenda mume wangu tuongee kila wakati.
And I always love to talk with my husband every time.
Na Ezekiel si mtu muongeaji kama unavyomuona.
The husband that you see there is not a talkative person.
Sifa yake moja aliyokuwa nayo ambayo naijua miaka hii nimekaa naye karibu naenda 24.
One of his character, 24 years that I've been with him,
Yeye ni mtu ambaye anapenda utulivu.
he loves cool and quietness.
Na anapenda utulivu kwa sababu
He loves quietness because
ni mtu anasoma sana.
he studies a lot.
Anasoma mpaka unaogopa.
He studies until you fear.
Yaani anasoma mpaka wewe unajisikia vibaya ambaye hausomi.
He studies until you feel bitter, you who is not studying.
Na ana uwezo wa kukaa kimya asiongee na mtu yoyote tangu asubuhi mpaka jioni. Yaani usipomsemesha anaweza msiweza msiongee chochote.
He has the ability to be quiet from morning to evening. If you don't talk to him, you cannot talk.
Tabia ambayo mimi sina.
The character that I do not have.
Mimi hata kama nasoma, lakini huwa najirimindisha vistori kwenye kichwa changu.
Even when I'm reading, I always remind myself of stories in my mind.
Na nikikumbuka story nafunika,
If I remember a story, I cover my Bible, I follow him, and then I begin to remind him.
namfuata, naanza kumkumbusha. Hivi Pastor Duncan siku ile unakumbuka alifanya nini?
You remember when I told you this?
Sasa kwa sababu saa nyingine hataki kuongea, utaona tu anafanya mm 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 mm.
And you know sometimes he doesn't want to talk. He says, yeah.
Anaitikia. Mimi mwenyewe nishamsoma, najua hapa bwana vingi. Ngoja nikae pembeni.
Then I know that when he begins talking of I know these things are not in there.
Sasa tuliporudi nyumbani mimi nikaanza kumpa story.
When I came back to the house, when I began to give him story,
Kama hakuna kilichotokea.
if there's nothing that came across, I have forgotten everything.
Nimesahau kila kitu. Yeye akanikumbusha.
Then he reminded me, have you forgotten what conspired in the morning?
Umesahau asubuhi kulitokea nini hapa? Nikamwambia nini?
I said, what was it?
Ukumbuki?
Don't you remember?
Nikasema usinikumbushe kwa sababu nimekuumiza.
I said, don't remind.
Because I have asked.
Unaweza kunisamehe bure tu.
Can you forgive me for free?
Sasa mimi nacheka, anaweka mtoto sasa acheke.
I'm laughing, it forced him also to laugh.
Sasa wewe ukija umejaa na mwingine amekuja amejaa, lazima zipigwe.
If you come full and another one comes, you will fight again.
Kwa hiyo huduma hizi lazima tuziendeshe vizuri.
These ministries, you have to run them well.
Wamama wachungaji,
Wives of pastors,
wamama wazee wa makanisa kanisani,
wives of the leaders in the church,
jueni waume zenu wana huduma
know that your husbands have ministries and you must carry them.
na lazima muwabebe, na kuna wakati muwasamehe bure bila kuwaomba msamaha,
And many a times you must forgive them even before they ask for forgiveness.
na wakati mwingine usimchokoze chokoze.
And don't insult him.
Mimi nawaambiaga watu, mkimwona Ezekiel amefika hapo, jueni mimi nimeteseka, jueni mimi nimesafa, kuna vitu nimeamua kuacha ili huyo afike hapo alipo.
I tell people, if you see Ezekiel here, know that I have suffered. Know that I have suffered. There are things I decided to stop so that Ezekiel may reach where he is.
Kwa hiyo ukimwona hapo alipo, jua mimi niko nyuma yake.
If you see where he is, know that I'm behind him.
Na namwambiaga siku nikitibuka baba, watu watakusahau kama uliwahi kuwa askofu,
And I always tell him the day I will go down, people will forget you that you are a bishop.
watasahau ndani ya sekunde moja.
They will forget in 1 second.
Kwa hiyo ukiona uko strong,
If you see that you are strong, just relax.
wewe tulia.